Mimi nina furaha kubwa sana kuona umati kama huu na wengi ni vijana. Sisi tumetembea na huyu ndugu yetu William Samoei Ruto, na tunataka kuambia ndugu zetu wa Loita, Kenya yote imekubali, kutoka kule Ingo mpaka Pwani. Tumesema Kenya kwanza, na tarehe 9 mwezi wa 8 tunawaomba kila mmoja wenu, hata akiwa mgonjwa hospitali, tumpeleke apige kura, ndio tumrudishe huko, isipotee hata moja, ili ikifika tarehe 10 tunaunda serikali, na hiyo itakuwa serikali yenu, mwananchi wa chini, ili muinuliwe nanyi pia mjivunie kuwa Wakenya. Jambo la pili ni kuungana na gavana yenu anayekuja, kijana yetu Ntutu. Ile mambo imefanyika hapa kwa jirani si mzuri, vile watu wamevurushwa, kupigwa risasi na kuhamishwa kwa mashamba yao. Sisi kama viongozi tutashirikiana, tuongee na watu wa Tanzania wasiumize watu wetu. Mtu wetu kutoka hapa Masai wa Kenya na wa Tanzania ni kitu moja. Akiumiza moja huko, hapa tunasikia uchungu. Jambo la tatu na la mwisho ni kuwaambia nyinyi vijana, hii nchi ni yetu sisi zote, kutoka kule Northeastern mpaka hapa. Tarehe 9 mwezi wa 8, huyo mzee wa kitendawili tutaonana na yeye mundu kumundu, tutaonana na yeye mundu, alafu tufurushe yeye aende Bondo, kwa sababu yeye na Uhuru walisema watastaafu waende. Uhuru akielekea Gatundu, Raila anaelekea Bondo, ili watuachie nchi, tubadilishe nchi yetu. Asante sana, Mungu awabariki.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.